Habari yako? Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji mpendwa. Bila shaka hujambo. Asante sana kwa wakati huu mwingine ambao umeweza kuniruhusu niweze kuzungumza na wewe katika shuhuda nzuri kabisa hii ambayo ina fundisho, ina funzo kubwa ndani yake. Ni ushuhuda mzuri kabisa ambao nauleta kwako leo. Ushuhuda huu unajulikana kama Jesca binti Mchawi. Ni ushuhuda wa binti mdogo ambaye alienda kufanya kazi mjini. Baada ya kufika huko, bosi wake akamfundisha ushirikina. Baada ya hapo, aliweza kupitia mengi sana. Amefanya kazi hiyo kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku aliweza kufanikiwa kutoka huko na kumkabidhi Yesu maisha. Baada ya hapo, akaamua kutuletea ushuhuda huu kwa ajili ya kusimulia yote aliyokuwa akiyafanya. Yako mengi sana. Nikukaribishe katika sehemu hii ya kwanza, lakini pia kuna sehemu ya pili ambayo inahusu ushuhuda huu. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtangazaji wako, lakini pia mwandaaji wa ushuhuda huu. Karibu sana tuweze kuungana. Basi nikukaribishe sana, karibu.
Asante.
Kwa kwanza kujitambulisha jina, unaitwa nani?
Naitwa Jesca Amani, natokea Tabora, mkoa wa Tabora. Kijijini kwetu ni Kaliwa pale Usinge, mtaa Luganjo.
Na wewe umezaliwa wapi Jesca?
Mimi nimezaliwa huko huko Tabora. Nimezaliwa Tabora, nimesomea huko huko. Nilisoma tu mwisho darasa la 7. Kwenye familia yetu tuko 7. Mmoja ameolewa hapo Musoma, wengine wako nyumbani wanasoma. Mimi ndo wa pili kuzaliwa.
Okay, basi moja kwa moja utueleze kuhusiana na ushuhuda wako na shida zaidi ilianzia wapi, historia yako kwa ujumla
Mimi ushuhuda wangu namshukuru Mungu. Nilivyokuaga kule kwetu niliendaga kufanya kazi za ndani pale Tabora mjini sasa. Nilivyoenda Tabora kule mjini nikawa nimefika pale, hasa sikujua kama wenyewe wanategemea nguvu zingine. Nikawa nimeenda. Nilivyofika pale siku ya kwanza, siku ya pili, nimelala siku ya tatu, siku moja, siku ya tatu ambapo ndipo nimefika.
kwenye familia.
Kwenye familia nyingine hapo nilipokuwa nimeenda kufanya kazi tu za ndani.
Hapo kulikuwa na ni nani ambaye kuchukua, ni mwanamume, mwanamke, alikuwa na familia gani? Labda hapo unaweza kutueleza.
Pale alionichukua ni mwanaume. Mwanaume alikuwa anafanyia kazi kule kwetu Tabora kijijini, akanipeleka kwake, lakini yeye yuko kijijini, si tuko mjini na mke wake. Mimi nilikuwa namfanyia ni mke wake. Na alikuwa na watoto 4.
Ikawaje?
Sasa ile siku ya tatu nilivyolala, siku ya tatu bado ni mgeni. Siku moja nimelala katika ndoto. Sasa katika ndoto nikaota kwamba yule bosi wangu ameenda sehemu fulani, ameenda chumbani. Sasa baada ya kufika pale chumbani, hiyo ni usiku wa saa 8. Akafika kwenye chungu, akainama pale kwenye chungu, uso wake ukaangalia mle mwenye chungu. Baada ya kuinama kwenye chungu, akavaa sura babu mzaa baba yangu. Sasa baada ya kuvaa sura ya babu, akawa ni babu lakini amevaliwa tu sura. Akawa amekuja huko chumbani ambako mimi ninalala. Baada ya kufika, akachukua pombe gongo hii, akawa ameninywesha. Baada ya kuninywesha akachukua nyama, akawa amenilisha. Baada ya kunilisha, nikawa nimeshtuka na kushtuka kwenye ndoto. Yule babu akawa ameondoka. Kanilisha. Baada ya kushtuka, nikaona kweli ni mapombe, yani nimelewa, nikaanza kutapika pale. Nimetapika hapo nimeshatoka kwenye ndoto. Nikaanza kutapika. Nimetapika, nikatapika zile nyama zote walizonilisha na ile pombe. Basi kukaa kumekucha. Kulivyokucha, nilimwambia bosi wangu, nikamwambia wewe mbona nimekuota vibaya? Nikamwambia nimekuota hivi na hivi na hivi. Akaniambia hapana, wewe tu umetapika, itakuwa imetoka kwenu na ujauzito. Akawa ameniambia kwamba itakuwa nimekuja na ujauzito kutoka nyumbani. Mimi nikamwambia sina ujauzito, lakini nimekuota wewe umekuja kunionyesha pombe. Akasema mimi nitawapigia simu kwenu urudi kwa sababu una ujauzito. Mimi nikawa nimeendelea kuishi. Nikaishi, imefika siku ya 9. Siku ya 9 tena usiku moja nimelala usiku wa saa 8. Nimewasha taa, ghafla nikaona ule usiku taa ile imezimwa, ile taa ambayo nilikuwa nimewasha mimi. Nikaona ghafla kuna mtu mwingine amekuja mle ndani chumbani.
Afu akaizima ile taa, akaweka mwanga wake. Hiyo ilikuwa ni siku ya 9. Baada ya kuona ule mwanga nikashtuka. Baada ya kushtuka ule mwanga ukapotea tena, ukaja ule mwanga ambao ulikuwepo. Kukakucha nikamwambia bosi wangu, akaniambia kwamba hapana, itakuwa ni ndoto zako tu. Nimekaa kama vile wiki 2. Akaja mchungaji wa kanisa ambalo alinipeleka kuwa na sali huko. Akaja yule mchungaji akaniambia kwamba mimi nateswa na wachawi wanatoka nyumbani, kwamba kuna wachawi ambao wananitesa wanatokea kule nyumbani. Ndo akawa amekuja akaniambia niende akaniombee. Baada ya kwenda akaniambia kwamba unachagua kwamba uwe na macho ya rohoni, macho ambayo mtu ukimwangalia unamjua, yani anachokuwazia, anachowaza, kila kitu ukimuona moyoni mwake unamuona kila kitu alichonacho. Akawa ameniambia kwamba macho ya rohoni. Mimi nikawa nimwambia macho ya rohoni mimi sijaigi kuyaona. Akasema kuanzia leo utakuwa nayo. Baada ya hayo maneno kuniambia akawa ameondoka. Tangu siku hiyo nikawa na macho ya rohoni. Nikawa nikimwangalia tu mtu namjua anawaza nini. Mpaka wakati mwingine namwambia, wewe mbona unawaza hivi? Anasema umejuaje? Mimi namwambia nimejua. Kumbe nilikuwa nimeshapewa yale macho ya rohoni. Nikawa nimeishi tu hivyo na macho. Ila tena usiku saa 8 ikifika naona mabadiliko tena. Yaani naogopa hata kuwa nalala. Maana nikilala tu watu wananitokea kama watatu hivi. Wakishafika pale wanaanza kuniita jina langu Jesca. Wananiita, wakishaniita mimi naamka. Nikishaamka sioni mtu, ila nakuwa tu nilisikia sauti zinaniita. Basi baada ya hapo kesho tena naamka namwambia bosi wangu. Bosi wangu tu anakuwa ananifokea. Baada ya hapo siku moja tena usiku wakaja wako watatu. Walivyokuja wakafanikisha kunibeba. Walikuja tu na ungo wakanibeba kunipeleka.
Ni watu wa aina gani hawa ambao walikuwa wanakuja? Unaweza kuwatambua?
Ndiyo nilikuwa nawatambua watu, mimi niliwaona sura. Kila mtu ana sura yake, lakini walikuwa wamejipaka mavitu meusi. Na bosi wangu akiwemo. Mavitu meusi, alafu wamevaa mavazi meusi, wamesuka marasta. Hizi rasta hizi ambazo watu wanapenda kuzisikia sana. Rasta wamesuka ndefu sana, ndefu yani. Mpaka mgongoni. Wakawa wamenipeleka. Tukawa tumeenda. Mimi hata sijui tunaenda wapi. Tumeenda kidogo nikaona tumeshafika sehemu. Wakaonyesha ishara ya vidole kuweka kifuani. Kidogo tukawa tumeingia chini.
Ina maana walivyokuchukua wewe pengine haukuonesha kukataa ama ukuweza kufanya hivyo?
Mimi nilikuwa nakataa. Nilikuwa nakataa tena nilikuwa naomba, lakini tangu ile siku nilivyopewa yale macho ya rohoni hata ningeweza kukataaje? Walikuwa tu wanaweza kunibeba na kunipeleka. Tulivyofika kule chini, mimi nikakuta watu wengi tu hapo kule. Nikawakuta. Mimi nikaanza kushangaa tu kwa sababu sijui ndo siku ya kwanza.
Ilikuwa usiku hapo.
Ulikuwa usiku. Mtu mmoja yule akaanza kutambulisha, yani ananitambulisha mimi kwao. Akaanza kuwa ananitambulisha, anasema jamani huyu hapa ni mwenzetu kuanzia leo, ananitambulisha kule chini kule kuzimu. Hapo nilikuwa nimeenda kufanya kazi. Amenitambulisha, mimi nilikuwa yani nalia tu nakataa kwa sababu nilikuwa sitaki. Akawa amenitambulisha, mimi nikawa nimekataa. Watu wa kule ambao niliwakuta walikuwa ni wengi sana. Wengine lika tunalingana, mimi nina miaka 17. Wakaanza kuwa wanajitambulisha kwangu, wanasema karibu kwetu, sisi tunakupenda lakini tunahitaji uwe na sisi, watu wa kule chini kuzimu. Wakawa wanasema hivyo.
Walikuwa watu wa aina gani? Yani ulivyopokelewa pale, yani ni kama unavyoenda katika eneo fulani unapokelewa, ama kulikuwa na mazingira ambayo ni tofauti na huku duniani?
Mazingira ya kule niliyakuta yako tofauti, sio kama ya huku. Kule nilikuta ni tofauti tu, vitu ni vingi mno. Yaani hapako kama huku kwa kweli. Ndio mazingira ya kule.
Mazingira kama yapi? Je, kule na penyewe kuna usiku na mchana kama huku?
Kule mimi tangu nimeenda sijawahi kuona usiku na mchana. Naonaga tu ni giza ila kuna mwanga. Mwanga huo unawaka sana lakini sio kama mwanga wa umeme ambao wa kwetu huu ambao tunautumiaga. Wala hauko hivyo.
Na watu wa kule walikuwa wako katika hali gani?
Watu wa kule mimi niliwakuta tu wako bize kuharibu tu vitu vya wenzio. Yaani kila mtu ameshikilia ilizi, chungu, kila mtu tu yuko na mambo yake. Mimi nilikuwa nawaangalia tu, yaani kila mtu yuko na mambo yake, anajua yeye mwenyewe.
Na wamevaa kama sisi kawaida ama wana tofauti hapo?
Watu wa kule niliwakuta nikuta hawajavaa nguo zozote. Wanaume, wanawake, watoto, wakubwa, wazee, wote hawajavaa. Walikuwa tu hawajavaa nguo. Ila hao walionijia wenyewe walikuwa wamevaa nguo nyeusi na wamesuka na marasta, ndio tulioenda nao kule.
Na majengo kule, kuna majengo aina gani labda?
Kule yani kule hamnaga majengo kule. Ni chini tu yani, hamna majengo.
Pako wazi tu yani.
Pako wazi, ila kuna vitu tu amevitengenezea maushanga mekundu, meupe na mweusi. Basi tulivyokuwa tumefika kule, tumekaa wanaanza kunitambulisha, wakawa wameandaa chakula. Chakula chenyewe zilikuwa ni nyama. Nyama hizo kwa vile mimi ilikuwa ni siku ya kwanza, sikuweza kutambua ni nyama ya nini. Wakawa wameleta nyama, wakawa wamenilazimisha kula. Mimi nikawa nimekula na nyama wakawa wamekula. Nyama ile ilikuwa haijapikwa. Lakini baada ya hapo niliona kuna mtu mwingine anatokea tena anakuja. Baada ya kuja wakamwambia kwamba twende ukachague mboga ambayo unaipenda, ungependa mboga gani? Sasa walivyokuwa nampeleka kule kuchagua mboga, na mimi waliniambia nenda ukaangalie. Alipofika yule mdada kule, alikuta watu kule, kulikuwa kuna watu ambao wale watu huwaga wanauawa, yani watu wanawaua, wale wachawi wanawaua wale watu kwa ajili ya kula tu mboga. Wale watu walikuwa wako kule wengi sana, wamewekwa, yani wakawa wanapewa chakula wanakula ili kusudi wanenepe kwa ajili na wenyewe ya kuliwa. Wananenepa kwa sababu ya kuliwa. Wakawa wamemwambia yule mtu, chagua mboga hapo ambao unaona imenona ili uweze kutengenezewa na ule. Yule mdada akawa amemchagua msichana mmoja hivi, mbonge, alikuwa amenenepa. Akasema mimi nataka mtengenezee mboga ile pale ni ile. Wakawa wamemchukua yule msichana, wakamwambia kwamba unataka ichemshwe au unataka mbichi. Yeye akasema mimi nataka hivyo hivyo mbichi. Wakawa wamempatia, akawa amekula yule mtu na akawa amemaliza. Mimi nikawa tumesharudi. Ilivyofika saa 11 tulirudi. Saa 11 ile nilipofika huku nyumbani kitandani nilikuwa nimechoka sana. Kesho niliamka, yani nikaanza tu kulia, nikaanza kumwambia bosi wangu. Akaanza kuniambia eti yani wewe, yani mambo yako tu ni uongo, wewe unanidanganya, kumbe kweli. Mimi nikawa nimeendelea kukaa pale. Nimekaa sasa, tukawa tunaenda kanisani. Kanisani nako kule yule mchungaji ambaye alikuwa anahubiri alikuwa sio mchungaji wa kweli. Yeye sijui kwa amejiunganisha Freemason kule. Sasa na yeye akaniangalia akawa ananiambia kwamba wewe una nyota yako ni nzuri kule kwetu. Sasa mimi sikumuelewa. Sikumuelewa kama nyota yangu ikoje nzuri kiaje. Tukawa tumekaa siku moja tena usiku nikaona yule yule mchungaji ambaye anahubiri kanisani akanifuata usiku. Akaanza kuniambia kwamba wewe nyota yako ni nzuri. Hapo ananiambia sio kwenye ndoto.
Yaani amekuja moja kwa moja.
Live.
Alitokea ndani ama aligonga mlango akaingia?
Hapana. Nilivyokuwa nimelala, nilikuwa nimewasha mwanga. Ghafla niliona ule mwanga unazimwa. Halafu kwenye pembe ya ukuta nikaona ukuta unapasuka. Ulivyopasuka akaingia mtu. Baada ya kuingia yule mtu, ule ukuta ukawa umejirudi vile vile. Ndo akawa ameingia. Alafu alivyoingia akawa yeye alinitazama tu machoni. Baada ya kunitazama machoni, sauti ya kusema kwamba nimwite mama yule bosi wangu haikuweza kutoka. Nilikuwa naita lakini inaishia ndani tu, haitoki. Ndo akawa ameniambia, akaniambia kwamba nyota yako ni nzuri, kama uko tayari kuwa na sisi Freemason, lakini kama uko tayari kuwa na sisi utapata vitu vingi mno. Mimi nikamwambia siko tayari kabisa. Yaani siko tayari. Akawa ameondoka, akasema yani kama hautakuwa tayari sisi tutakuua tu kwa sababu nyota yako. Yeye akawa ameondoka saa 11 hiyo tena. Baada ya kuondoka, kesho tena nikaamka nikamwambia yule bosi wangu. Bosi wangu akaniambia mimi namtania. Nikawa
Yaani yeye ulikuwa ukimwambia anakataa kila unachomwambia.
ndio. Nilikuwa kila nikimwambia kitu yani anakataa, yani anafanya kama hajui kabisa, kumbe anajua. Kwa
Na ulikuwa unamuona wakati mwingine.
namuona yani hata sura yake mwenyewe namuona kila kitu. Lakini ukimwambia hivi anakwambia hapana, sio mimi, itakuwa unaota au wewe ni muongo. Sasa nikawa nimeendelea kukaa pale. Kadri ninavyozidi kukaa ndio naona yani mimi mwenyewe naanza kubadilika. Nguvu zinaanza kuja nyingi sana. Nakuwa na manguvu mengi. Tena siku moja nimelala usiku, ilikuwa imefika saa 6, penyewe haikuwa saa 8. Ilipofika saa 6 usiku, nimesinzia tu kidogo. Nikaona mtu anagonga juu ya bati, afu akaanza kuniita jina langu. Ameniita, mimi sikuweza kuitika. Ambavyo sikuitika, akasema kumbe unanitania. Ghafla nikaona tena nani pembe ya ukuta Imepasuka. Ilivyopasuka akawa ameingia ndani yule mtu. Baada ya kuingia tena akafuatia tena mwingine akaingia. Baada ya kuingia wawili wakafika wakasema kwamba tunakuita unajifanya hautusikii. Sasa tumekuijia. Mimi nikawa tu nimelala. Baada ya kulala hapo na watazama tu, sio kwenye ndoto bali ni live. Wakaanza sasa kunani kuinua kitanda, kitanda kinainuka. Ghafla nikamuona marehemu babu yangu, lakini marehemu babu yangu alishafariki. Babu mzaa mama alishafariki, lakini alikuwaga ni mganga wa kienyeji
Kama muda gani ulikuwa umepita tangu afariki?
kama miaka miwili hivi. Sasa nikamuona amekuja na yeye, ila yeye hakutokea kwenye pembe. Nilimuona na bati la juu linajiachia, afu akapita, afu tena likajifunga vile vile. Akaingia. Baada ya kuingia yule marehemu babu yangu, mimi nikashtuka sana kwa sababu nikiangalia huku watu wawili wamenifuata. Afu nikiangalia huku namuona marehemu babu yangu, tena babu alishafariki, afu tena namuona. Afu yule babu alipofika pale akaanza kuwazuia wale watu. Wananiita lakini anawazuia, anasema mwacheni mjukuu wangu alale. Wakaanza sasa kugombana pale, wakawa wameshindwa nguvu wale watu, wakawa wameondoka. Marehemu babu akaniambia, mjukuu wangu usijali, we lala tu. Yaani lala, yaani wewe usijali. Mimi nikawa nimelala, yeye akawa ameondoka. Lakini hawakuweza tena kurudi. Kesho saa ilipofika saa 8 tena nikawaona wamerudi wale wale, lakini babu hakuja kunisaidia, sikuweza kumuona. Walivyofika walinichukua. Baada ya kunichukua tukakaa kwenye ungo huu ambao unapaa wa kichawi, tukawa tumeondoka wote. Baada ya kwenda tukaenda kule kijijini nyumbani kwetu kwa wazazi wangu mimi. Tukawa tumeenda. Baada ya kufika kule tukawa tumekaa juu pala juu, yani juu ya nyumba huko. Tukawa tumekaa tunakanyaga kanyaga tu juu makelele. Wenyewe wakawa nasikia makelele, wanasema hizi kelele ni za nini? Mbona leo kuna kelele hivi na saizi mbona ni usiku sana saa 9 hii? Kumbe ni sisi wamenipeleka mimi huko, tunaenda kwa wangia. Tumepiga sana makelele, tumezunguka nyumba. Tumezunguka sana na wale watu. Ilipofika saa 11 tena tukakaa kwenye ungo, tukawa tumeondoka. Wakanirudisha huku nyumbani. Lakini nilivyokuwa nikiondoka huo usiku, nilivyokuwa nikitoka pale, sio nilikuwa ninatoka eti naondoka tu hivi hivi. Kuna fisi ambayo ililetwagwa kwa ajili yangu. Hiyo fisi ilikuwa kama mwili wa bandia. Yaani fisi inabadilishwa inakuwa mwili wangu na nguo nilizovaa, kila kitu kama changu. Kwa hiyo nikiondoka pale, ile fisi inalala pale kitandani. Ikishalala inakuwa kama mimi, halafu inajifunika shuka yangu. Ikishajifunika shuka yangu, hata mtu akija akigonga, fisi inaitika, ila inaitika sauti yangu kama vile ndo mimi, kumbe sio mimi, mimi nakuwa nishaondoka. Baada ya hapo, tulivyokuwa tumetoka huko, baada ya kurudi, tayari nguvu sasa mimi nikawa nishakuwa nazo nyingi. Nikawa nina uwezo wa kumwangalia mtu hapa kwenye kiganja cha mkono. Mtu tu yani akinikosea, nachapa hapa kwenye kiganja cha mkono. Nikishachapa tu hapa, naona vitu vyote vilivyotokea na vitu vya kesho vitakavyotokea mimi naviona leo. Naviona hata mtu yoyote yule, hata kama ningekuwa pale Tabora nilikuwa nikimkumbuka mamangu mzazi. Nikiangalia tu hapa kwenye kiganja cha mkono, kuna tudawa tunashuka hapa, alafu namuona mama. Tayari nguvu hapo nilikuwa nazo, nilikuwa na uwezo wa kuamuru kitu na kikatokea, tena kitu tena kingine kinatokea. Baada ya hapo kanisani mimi nikawa naenda kila siku Jumatano, alafu nikawa mwimba kwaya, tukawa tunaimba kwaya pale kanisani. Sasa nilivyokuwa naenda kanisani, mchungaji akawa alishanichukia kwa sababu mimi kuna kitu aliniambia, halafu nikawa nimekikataa. Kwa akawa akiniona kanisani ananichukia vibaya mno, anajua kwamba nitasema kwa wale waumini wenzio ili kusudi wasisali, lakini mimi sikuweza kusema. Akawa ananiangalia sana. Naenda kanisani kusali, nikifika mle kanisani watu wanakuwa ni wengi sana. Sasa wakishakuwa wengi, mchungaji anaanza kupita, anamshika kila muumini kichwani, anasema pokea nguvu ya Yesu. Kumbe pale, kwa sababu mimi nilikuwa naona yule alikuwa sio mchungaji, ile ilikuwa ni nyoka kubwa sana inapita kwa waumini wake, yani washirika, inaanza kuwagusa kichwani na wagusa li nyoka, yani linawalambalamba washirika wote, lakini wenyewe kwa macho ya damu na nyama haya wanaona tu ni mchungaji wao kwamba anawapenda, eti pokea nguvu ya Yesu.
Yule nyoka alikuwa anapita kwenye vichwa.
Kwenye vichwa vya watu washirika wote.
Baada ya kupita hapo wenyewe walikuwa wanakuwaje hao washirika?
Hawa washirika wanapewa, yani wanapotezwa, yani hata akihubiri wasiweze kufikiria kwamba hii nguvu Kweli sio ya Mungu. Yaani wenyewe wajue kabisa moja kwa moja ni ya Mungu. Wanaamini kila kitu. Tena akisema kitu washirika wako tayari kukifanya. Ndio ile nyoka ilikuwa inapita kufanya.
Na wewe ndio ulikuwa unayaona yote haya.
Peke yangu tu na yule bosi wangu.
Na bosi wako, kwa hiyo naye mlikuwa mnasali katika hilo kanisa moja.
Ndiyo tulikuwa tunasali naye, lakini mimi nilipewa nguvu kubwa sana kumzidi hata yule bosi wangu. Nguvu ambayo nilipewa mimi, yeye hajapewa. Macho ya rohoni haya kuona mtu, yani ya kumwangalia tu mtu hivi, nishamjua hadi ndani ya moyo wake, nishamjua. Tena naweza nikamwangalia hivi nikamwambia tumboni mwako una watoto wangapi bado kuzaa au hautozaa kabisa, au utazaa watakufa wangapi. Tayari hayo yote nilikuwa najua, lakini yeye alikuwa yafahamu.
Na hiyo nguvu yote pengine unaweza ukamkumbusha msikilizaji, hiyo nguvu uliitoa wapi?
Hiyo nguvu yote tangu ile siku ile aliyoniambia kwamba nikupe macho ya rohoni, nikamwambia mimi sitaki. Alivyonipa yale macho, hiyo nguvu ilikuwa ni ya huko, lakini nguvu nyingine kule chini ambako tulishuka kuzimu, kuna mtu mmoja tulimkuta, yeye alikuwa amevaa vazi jekundu tu. Sasa hilo vazi alikuwa na kucha ndefu sana, yani ndefu. Alikuwa ni mwanaume. Meno yake alikuwa anagusa chini, amekaa juu lakini anagota chini. Huyo ndo aliniambia, aliwaambia wale ambao walienda kunitambulisha, akamwambia hebu mleteni hapa kwangu. Alivyonipeleka, alinishika kichwani, akasema huyu kweli tumempenda. Huyu tumeshampenda. Kuanzia leo atakuwa ni wa huku. Baada ya kunishika kichwani, tangu hiyo siku ndio walinipa hayo manguvu yote hayo. Na walikuwa wanaoenda kule ni wachache, wanaoshikwa kichwani ni wachache sana. Ukiona umeshikwa kule chini, basi wewe utakuwa unaheshimiwa hata na wachawi wakubwa wanakuwa wanakuheshimu. Kwa hiyo na mimi nilishikwaga kichwani.
Na yule mchungaji ambaye alikwambia amekupatia macho ya rohoni ndio huyo huyo ambaye alikuwa unamzungumzia hapo anayeendesha misa na nyoka, ama sio huyo?
Hapana, kulikuwa na wachungaji wawili. Mchungaji mmoja yeye alikuwa na kanisa lake, ni mwanamke. Na huyo mchungaji wa hapo ambao alikuwa anaongoza ibada hadi nyoka inawashika kichwani, yeye alikuwa ni mwanaume. Kila mtu alikuwa na kanisa lake. Sasa baada ya hapo nikawa nimekaa. Watu wakawa wanajua lile kanisa wanamtegemea kweli Mungu wa kweli. Wakawa wanamtegemea Mungu wa kweli. Sasa mtu akawa ikiwa ni hivi, mtu akiugua labda mapepo sana yamemwangusha labda chini, watu wataenda kumuombea, labda ameanguka nyumbani, hakuanguka kanisani. Watu wanaanza kumuombea pale nyumbani, wanamuombea lakini yale mapepo hayawezi yakatoka. Wataomba na kuomba hayatoki. Lakini endapo wataniita mimi tu, nikishafika pale watu wote watasambaa. Alafu nikishafika pale pepo linapiga kelele. Nikishamshika yule mtu kichwani tu, lile pepo linaondoka na kuondoka. Yaani linaacha kelele, sio kwamba linakuwa eti limeondoka, hapana. Linakuwa bado lipo, lakini nakuwa nimelituliza kwa sababu pale mimi nilikuwa nishapewa nguvu za hata mchawi yoyote yule ananiogopa. Kwa hiyo nilikuwa nikifika pale kumuombea mtu ambaye amedondoka na pepo, nilikuwa tu nikimshika kichwani, tayari alikuwa anapona. Tena kuna siku moja ilikuwa muda wa saa 9, mwanamke mmoja alikuwa mjamzito. Sasa mwanamke yeye ni bi mdogo, yupo bi mkubwa wake. Yaani huyo mwanaume alikuwa ameoa wake wawili. Sasa huyo bi mkubwa yeye alikuwa ameshamwambia kwamba bi mdogo hautazaa, yani hatozaa. Tena nikaja mimi kwangu, akaja kwangu nikawa nimemwombea. Baada ya kumwombea akabeba mimba, akazaa na mtoto. Mpaka sasa huyo mtoto yupo. Nilimwombea mimi lakini alikuwa hazai. Lakini mimi mwenyewe nitumia zile nguvu tu. Sio hivi hivi.
Ulitumia nguvu tu, yani kuamuru tu kwamba unahitaji apate mtoto.
Mtoto. Niliamuru tu nikasema ajifungue mtoto huyo, hiyo mimba itakuwa ina miezi 6 na ataitwa. Nikasema ataitwa sikujua. Akajifungua mtoto wa kike akamuita Sikujua, na alijifungua na mimba ilikuwa na miezi 6.
Miezi 6 akajifungua.
Na akajifungua mtoto aliyokomaa, sio kwamba ambaye hajakomaa.
Na huyo mtoto sasa baada ya kuzaliwa alikuwa ni mtoto wa kawaida kama watoto wengine ama ni wa maajabu kidogo?
Kwa yeye kama yeye alikuwa akiangalia hivi mtoto, alikuwa anamuona kama mtoto tu kama wengine. Lakini huyo mtoto huyo mama yake alikuwa labda akienda kuoga, akirudi anakuta mtoto ana hirizi hapa kwenye kitovu. Njiwa iko hapa juu ya utosi inamdonoa. Anashangaa sana, lakini yule mtoto hakuwa mtoto. Alikuwa ni ametoka kule chini kuzimu. Alikuwa nyoka yani.
Kwa hiyo mtoto aliendelea kuwepo ama ilikuwaje labda hatima yake?
Mtoto aliendelea kuwepo. Yaani ameendelea kuwepo mpaka mimi nilivyokuwa na zile nguvu alikuwepo. Tena alikuwa mkubwa. Lakini kule chini siku moja wakasema kwamba huyu mdada Ameombewa sawa, lakini amepata mtoto, ila hatuoni kitu chochote kinachoendelea. Huyu mtoto tu si, yani walimtaka yule mtoto kule chini. Baada ya kumtaka yule mtoto akaanza kuwa anaugua. Ameugua, mama yake akawa amemchukua amempeleka kwenye makanisa ambayo anamtegemea Mungu wa ukweli. Akaombewa. Akawa amempeleka akasema mwanangu anaugua sana. Wale mchungaji wa kweli akawa amemuombea, lakini akasema huyu mtoto wako huyu mbona yani ninavyomuona, lakini kwa jina la Yesu atapona. Alivyorudi tu nyumbani mtoto akawa amefariki, lakini hakuwa sio mtoto, yani alikuwa ni nyoka. Lakini alivyoendelea kusali lile kanisa lile ambalo anamtegemea Mungu wa kweli, alibeba mimba na akazaa.
Akazaa mtoto mwingine wa ukweli.
Wa kutoka kwa Mungu.
Okay.
Sasa baada ya hapo nimekaa sana, nimekaa. Na mimi sasa nikaanza kuwa najua kwamba mtu ukitaka kupaa unafanyaje hadi unapaa. Unaenda kule chini kuzimu. Kuna chini na kuna juu. Juu kote tulikuwa tunaenda.
Kote ulikuwa mnaenda
Juu, yani juu sio kwamba juu sana, anga. Kuna sehemu moja wanaitaga, kwa mfano mtu akiwa anaomba anasema mkuu wa anga tunamwangusha. Kule kule juu ya mkuu wa anga ndio tulikuwa tunaenda. Kila sehemu, kwa mfano kama hapa Mwanza hapa, huu mtaa yupo mkuu, unakuta kuna mkuu wa anga jinsi ilivyokuwa, lakini kwa sasa hivi nishaacha. Unakuta kulikuwa kuna mkuu wa anga, alafu sasa sisi tunatoka tunaenda kwa yule mkuu wa anga juu ambao anakuwa anaamuru vitu tu ovyo ovyo, watu wanafanya ni mavitu vitu, mkuu wa anga anakuwa anacheva vitu. Juu nilikuwa nishaweza kwenda na chini nilikuwa nishaweza kwenda.
huko juu na penyewe kulikuwa yeye anapatikana yeye peke yake ama kuna wengine pia?
Kwa yeye alikuwa ni yeye peke yake, lakini kama kwa watu ambao ni wakuu, unakuta wewe ni mkuu, labda ni mwenyekiti wa kule chini kwa uchawi, ndio unaweza kuruhusiwa kwenda kwa. Hata hivyo unaenda kwa shida maalum. Mimi kama mimi nilikuwa na nguvu nyingi sana za kuwazidi hata wale wasibu sijui. Kwa hiyo kule juu nilikuwa nina uwezo wa kwenda tu kama kawaida, kwa sababu sina nguvu nyingi mno, nilikuwa naenda tu. Chini nilikuwa nishaweza kwenda na kutoka, yani kutoka kwenye pembe ya ukuta nilikuwa naweza kumtokea mtu labda amekaa nyuma na ninamtokea, nilikuwa nishaweza. Sasa siku moja nimeendelea kukaa pale pale nilipokuwa nafanya kazi. Nimekaa. Sasa siku moja usiku nimekaa, wakaja watu wawili, mwanamke na mwanaume. Walikuwa hawajavaa nguo. Walivyokuja wakaniambia kwamba wewe umekaa hapa lakini hatujakukabidhi vitu ambavyo utakuwa unavitumia. Yaani wewe umeshazoea tu kuona unaamuru kitu kinatokea, lakini vitu ambavyo utakuwa unatumia bado hatujakupa. Tunataka leo tukupatie. Sasa hapo anavyosema, mimi nilikuwa nimeshanunua mabangili. Nilikuwa nishaga yavaa mabangili haya yametoka toka hivi. Nilikuwa nimeshayavaa. Baada ya kuyavaa wakaniambia leta hayo mabangili yako mawili hayo hayo ambayo watu walishazoea nayaona. Wakawa wameyachukua. Baada ya kuyachukua wakayapeleka njia panda. Wakalaza siku tatu. Mchana anashinda pale, watu wanapita wanakanyaga, usiku yako pale. Mchana yako pale, usiku. Ilipofika siku ya tatu wakawa wameniletea yale mabangili. Nikawa nimeyavaa. Ndio nikawa natembea nayo. Tena wakaona haitoshi, wakasema hapo haya mabangili tena haitoshi, tunataka tukuletee tena kitu kingine. Wakaleta ushanga. Tuushanga tuwili. Wote tuushanga tu wenyewe walitupeleka kaburini kule. Kaburini. Wakaulaza tena huko siku tatu. Wakauleta. Baada ya kuuleta tena nikawa nimeuvaa kwenye mkono wangu wa kulia. Kwa hiyo mtu kama mtu alikuwa akiniangalia kama hivi tunavyoangaliana kwa macho haya, alikuwa akiniangalia akiwa ananiangalia mkono wa kulia nimevaa tuushanga tuwili twekundu. Halafu huku mkono wa kushoto nimevaa mabangili tena mawili. Lakini hamna mtu ambaye aliwezaga kuniuliza hata mmoja kwamba huo ushanga ni wa nini, kwa sababu ufahamu. Nilikuwa nishawafunga ule ufahamu wa kusema kwamba mbona umevaa huo ushanga? Walikuwa waniuliza, yani kwa nikiniangalia hivi wanaona tu mtu wa kawaida. Lakini kumbe vile vitu vilikuwa vina nguvu nyingi mno.
Vilikuwa na kazi gani hivyo vitu?
Ushanga kama ushanga ulikuwa unaongeza nguvu. Yaani nguvu, yani usipungukiwe na kitu chochote, nguvu kabisa isipungukie. Hata mtu akikuvamia ghafla hujajipanga, kwa sababu kule kuna kujipanga. Mnaweza kuwa kikundi hichi sawa ni wachawi, lakini kipo kikundi kingine kinawachukia nyewe kikundi hichi cha wachawi. Kikundi hichi cha wachawi kinawachukia kikundi kingine kama maadui hivi. Kwa hiyo unaweza ukatokewa na adui hujajipanga. Kwa hiyo ndio ule ushanga ulikuwa unisaidia. Naweza nikatokewa na adui sijajipanga, afu hapo hapo ghafla ndo anashindwa, afu anaanguka. Ni zile nguvu zinatoka kwenye utu ushanga kwenye mkono wa kulia.
Kwa maana hiyo ina maana wakati huo wewe Ulikubaliana na hiyo kazi, ilifikia sehemu ukakubaliana na hiyo kazi ama yote hayo ulikuwa unayafanya bila hiari yako?
Kwa hapo mimi nilivyokaaga sana hadi nikawa nimeshaelewa jinsi ya kutoka peke yangu, kushuka chini na kupaa juu. Mwisho wake yani moyo wangu ulianzaga kujibadili, nikaanza kama vile nakubali kubali. Yani ile wazo la kusema kwamba sijui nikatae ilikuwaga halipo. Yani ilikuwaga nishaona tu, nimeshaona kawaida kawaida tu. Kanisani naenda, lakini kanisa la nguvu za kweli, ambao kanisa la Mungu, hapana, nilikuwaga siendi. Na wachungaji kama wachungaji, nilikuwa hata kama nikisema niende kwanza kusali kanisa lingine, nikifika mchungaji mwenyewe nikimwangalia tu hivi nakuwa nishamjua huyu kweli anategemea nguvu ya Mungu au hapa anategemea nguvu za giza. Tayari nilikuwa namjua. Kwa wachungaji wengi nilikuwa nishajua kama hapa ni wa Mungu, alafu hao hapa ni wa giza. Baada ya kukaa hapo, mimi nilikuwa nimeshachukiwa na kule kwa yule mchungaji. Mchungaji sasa alikuwa ametaka mimi niende kwao, kule wamenipenda. Sasa nikawa nimekataa kwao, kule wakawa maadui zangu, wamekuwa wananitafuta mimi kwa hali na mali. Wakawa shaga nichukia. Sasa wakaanza kuwa wenyewe wananitumikisha, yani wananipa manguvu yao wenyewe. Kukutana hii nguvu ambayo nilikuwa nayo, wakaanza kuwa wananipa nguvu yani kwa lazima, kwa sababu mimi nilikuwa nishakataa. Wakaanza sasa kuwa wanajipanga kuja kuniua mimi, wanataka waniue kabisa, waniteketeze.